Nimeingia ofisi kama nimechelewa, na hii naongea na lugha ya upole. Kuna siri nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya. Tutapigania Gachagua, mkijifanya ni Gachagua mnapigania, mjimaliza nyinyi nyote. Kuna mtu yule nataka kuambia, mimi nataka kuambia Mkikuyu, watu wote wale wanatoka kwa mlima, sisi zote ni mandugu, lakini hii ni siri nawapea. Mtu yoyote hajawahi cheza kasino, ile karata inaitangwa aje ile gambling. Mtu yoyote hajawahi kunywa pombe imuingie kwa mwili, ndiye hataelewa ile nasema. Sisi ndio tumekaa tumetapakaa Kenya hii. Ukienda Eldoret ni Wakikuyu, wa Meru, ukienda Kisumu. Nimerudia hii kitu mara mingi. Tafadhali, Gachagua ni mtoto mmoja wa kutoka mlima, msimpiganie na mali yenu. Kwa sababu ya nini? Hii vita mnaonyesha Wakenya wale wengine, my friend, itatugharimu. Mi naomba watu wale wanatoka kwa mlima, cool down, endeni chini. Tumeishi na uongozi kutoka 1963. Sasa wengi wetu hatukuwa tunalipa ushuru. Wacha niambie Wakenya shida ni nini kwa hii mlima. Wengi hawajajua kampuni inalipanga ushuru. Sasa president alikuja, vile mtu wa Kisumu analipa ushuru, hata mlima analipa hivyo hivyo. Sasa imetuguza, pole, inatufinya. Lakini wacheni niwaambie, mtapigania Gachagua mkifikiria mnapigana na Kenya, mkifikiria mnapigana na Ruto, Ruto awaweke kwa mataa hivi, mwache kwa red card. Wakenya wengine watuchukie, tuharibu mali yetu, tuharibu watu wetu wale wako nje ya Mount Kenya, tubaki sisi ndio maskini katika Kenya hii. Kwa hivyo nawaomba hivi, siasa yenu muichange. Na leo nawaambia na kuchange siasa yenu, mkae hapo nyuma ya Kindiki. Uhuru ni mjanja baadaye, Uhuru ni mjanja, na nataka kuambia ndio mjue, najua Uhuru ni mjanja. Mtaona Matiang'i hataondokea mtu yoyote. Matiang'i hawezi support mtu yoyote. Matiang'i ataenda mpaka kwa ndebe, ndio pale mbele waelewane na Ruto. Na nyinyi wajinga mtakuwa umeharibu mali yenu. Mtu ya Uhuru ataenda mpaka kwa ndebe, Matiang'i wakuja waelewane na Uhuru, na Ruto. Sasa Uhuru atawahurumia kwa nini? Mlikataa kumsikiza, mkapigia Ruto. Sasa hivi mnakataa kumsikiza, mpigie huyu huyu huyu, muingie kwa shinda. Sasa ile kitu nawaomba, tukaeni hapa nyuma ya Ruto, ujifanyie kazi zako. Ruto aende zake 10, mjifikirie hiyo tu. Ruto aende 10, mjifikirie, ama mkatae Ruto aende 10, mutengwe na Wakenya wale wengine wote, kwa sababu mnaonekana nyinyi ni watu wa wivu na mnajifanya nyinyi ndio Kenya. Hivyo ndivyo inaendelea. Nimezunguka Kenya, ni ripoti nawaletea. Wakenya wale wengine wanasema watu wa mlima tunajifanya bila sisi, wao hawawezi sisi. Sasa wanataka kutuonyesha bila sisi wao ndio Kenya. Poleni kwa kuleta habari kama hiyo, asante.